Hii video itakwenda kukuonesha jinsi ya kufungua WhatsApp channel. Ingia WhatsApp yako, ingia sehemu imeandikwa update. Ingia update, peleka mpaka chini mwisho huku sehemu imeandikwa create channel. Utabonyeza hapa create channel, utabonyeza continue, utakuleta hapa. Hapa utaandika jina la channel yako, kwa mfano NS QR code, QR NS QR code. Utakuja sehemu imeandikwa description, jifunze mafunzo ya kodi, mafunzo ya kodi. Utakuja profile, tutatia picha yetu hapa, tutachagua gallery, tutachagua picha yetu, tutaweka picha hii hapa. Nikishaweka picha yangu hii, tutabonyeza sehemu create channel, tubonyeza hapo, utajisave hapo, inaenda kukubali moja kwa moja. Hapa itakuwa tayari na channel safi kabisa. Tabonyeza sehemu skip, tabonyeza skip, utanileta hapa, itakuwa hii ndio channel yangu. Hapa nitatuma ujumbe ninaotaka mwenyewe. Nitume video ya kwanza, nitume video ya kwanza, nitatuma hapa. Hapa nimetuma. Ukitaka nini kama sehemu nyingine za WhatsApp vile unatuma kama kawaida. Ukitoka hapa hutaiona tena, ili kuipata utakuja kuikuta huku juu, ambayo ndio hii hapa. Utakuwa hapo una channel tayari. Faida za kufungua WhatsApp channel. Faida ya kwanza, kuwafikia watu wengi kwa urahisi. Unaweza kutuma ujumbe kwa followers, watu waliokufollow wengi bila ya kuwa na namba zao. Faragha, yani privacy, inalindwa, watu wanaofuata hawaioni namba yako na wewe huoni namba zao. Nzuri kwa biashara na branding, unaweza kuitumia kutangaza biashara zako, huduma au content zako. Rahisi kushare taarifa, unaweza kuposti picha, video and linki na maandishi pia. Njia ya kukuza audience ni mzuri kama una channel ya YouTube, biashara, blog au huduma nyingine. Ni muhimu kujua channel sio group. Watu hawawezi kuchati humo, ni wewe tu unaposti, followers wanaweza kureact emoji kwenda posti zako.